Zari the Boss Lady baada ya kufunga ndoa kwa naye mwenyewe kuweka wazi kwamba amefunga ndoa ya kiserikali, au sio? Sasa hivi ndo vitu vingi vinaweza kufahamika. Kuna watu pengine walitamani, mimi mwenyewe nilikuwa natamani kujua gharama ya pete ambayo imetrend sana mtandaoni, yeye mwenyewe aliweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Na hapa sasa nakutana na Bosi Mutoto, Bosi Mutoto ama mtu wa karibu kabisa wa Zari the Boss Lady. Na wengi ambao mmekuwa mkimfuatilia Zari, basi mnaweza mkawa mnamfahamu huyu jamaa. Bosi Mtoto ni AKA tu, lakini jina lake anaitwa Williams Bugene. Huyu ni kama mtu wa karibu sana na Zari, na Zari mwenyewe amekuwa akipenda kumuita Mayweather, unajua zile ama kaka yake. Sasa huyu jamaa ameweza kushare kupitia Instagram yake ambapo ameweka picha ya nyumba pamoja na picha ya kidole cha Zari kikiwa kimevaa hiyo pete ya ndoa, alafu akaandika congratulations sisi Zari the Boss Lady, I can't wait for the wedding, 200K ring plus a house. Wow. Hashtag bosi mtoto, hashtag TMT, hashtag TBE, hashtag batu ya mbele mbele. Batu ya mbele mbele, nadhani hichi kitakuwa ni Kiganda hiki. Sasa labda ni kwa tafsiri ni kama hapa anasema kwanza amempongeza Zari the Boss Lady, alafu akasema kwamba pete ya shilingi 200,000 jumlisha nyumba, I say sio mchezo. Umeona?
Pete ya yani hiyo ni dola 200,000 za Marekani.
Dola 200,000. Dola 200,000.
Hebu mtaalamu wa kunibadilishia, hebu niwekee katika pesa ya Kitanzania ni shilingi ngapi?
Yeah. Sawa. Dola 200,000 kwa pesa ya Kitanzania ni zaidi ya milioni 400. Kwa hiyo inaweza kawa kwenye milioni 450 hivi.
Asante. Na amesema plus house.
Kujumlisha na unajua Zari amenunua nyumba na ameweza kushare kwenye interview yake aliyoifanya.
Sasa mimi naacha hiyo nyumba, naizungumzia hii pete yenye thamani ya dola 200,000 za Kimarekani.
Yeah.
Umeona, za Kimarekani. Sio manake ni kama milioni 400 ya Kitanzania, si ndio?
Yeah.
By the way ni mpongeze
Sio ni kama zaidi ya milioni 400.
zaidi ya milioni 400, sawa. Nimpongeze sana Mr. M. Unajua zile, kwa sababu kama mtu unampenda, watu unajua wana mapenzi ya dhati. Mtu anapenda, anaamua kutoa pete ya gharama kama hiyo. Hiyo inaonyesha kabisa ni kwa jinsi gani watu wako serious na mahusiano yao, lakini pia ni kuthamini pia upendo. Sawa, nikiangalia milioni 400, zaidi ya milioni 400 ya Kitanzania, hapo tu unaweza kununua magari mawili, umeona, ya gharama kabisa kama Prado, umeona, hata yale ma V8 yale, umeona, unaona kabisa ni thamani ya gari mbili zenye gharama kubwa kabisa.
Sio mbili, unaweza ukachukua hata gari zako za bei rahisi nyingi nyingi tu kazipake nyumbani.
Hivi kama IST hapo unachukua ngapi hapo?
Kibao tu, kwa sababu ST si gharama tu, hata milioni 10 tu unazipata kibao. Kwa hiyo kama 40 hivi, Kama 40 au ngapi?
Kwa hiyo hapo
40.
una mayadi, unafungua yadi. Yaani gharama ya pete ya Zari unaweza ukaanzisha biashara ya kuuza magari aina ya IST, ukafungua yadi yako afu ukajaza mule zaidi ya 30 magari ukauza, yani na ukawa ni mtaji mkubwa kabisa, lakini mwenzako ameitia kwenye kidole tu.
Anyways, sasa hii ni kwa mujibu wa bosi mtoto ambaye ni rafiki ama mtu wa karibu sana wa Zari. By the way, Zari mwenyewe akaja akacomment hapa akasema thank you bro. Umeelewa eh? Kwa baada ya jamaa tu kumpongeza Zari naye akaanza kushukuru hapa. So unaweza ukaelewa kwamba pengine King Bae, kwa sababu ile pete imenunuliwa na King Bae. Pete ya ndoa sana ananunua mwanaume bwana. Kwa hiyo jamaa ameona sio mchezo, asimvishe Zari pete ya kirahisi rahisi. Na kama mwenyewe hapa King Bae, I mean, alivyozungumza huyu bosi mtoto, ina maana harusi inakuja. Ile ilikuwa ni ndoa.
Hiyo ni
Harusi inakuja.
hiyo ni intro. Yani hayo ni maandalizi yale ya kawaida ya mwanzoni tu, pete nini. Mimi niweke sawa kitu kimoja jamani. Kwani kwa sababu unajua sasa hivi wanawake wataona kabisa Zari amepewa pete ya gharama, basi watahisi kwamba lazima mtu upate pete ya gharama. Jamani, sisi wengine mapete ya milioni haya hatuna uwezo nayo, sawa eh?
Mbona unajitetea mapema?
Naweka sawa kabisa, sisi wengine mapete ya milioni hayo hatuna uwezo nayo. Pete ni pete bwana, hata buku tano. Au nakosea ndugu yangu?
To be honest, mimi mwenyewe siwezi hata kama niona hela kiasi gani, siwezi nikaweka milioni 400 ninunue pete nimvishe mtu kidoleni.
Sasa kama unayo upendo she, kama unayo unaweka.
Milioni 400 chifu. Of course unajua wanasema Ben Pol kanunua milioni 22.
Kwani ya Beni shilingi ngapi ya Ben Pol? Milioni 22, unaona kwa una gharama kubwa pia hiyo.
Of course Ben Pol naye kwa hali yake ameweza kujiminyaminya kivyake. Sasa kama Ben kamvalisha Anerlisa pete ya shilingi milioni 22, unaweza kuona King Bae ambaye alikuwa anapeleka maua yamefungwa fungwa fedha, umeona? Alafu amempa zawadi sijui gari, yani Kama zote hizo. Kwa hiyo hata kwenye pete itakuwa kidogo ajikakamue kwa sababu yeye ni mtu mzito na nini, na ndio maana hiki ameweza kufanya na kununua hiyo pete ya shilingi milioni 400 kwa mujibu wa bosi mtoto ama mshikaji wake na ndugu wa karibu wa Zari the Boss Lady.
Mimi naomba nitoe majina ya hizo hela. Hela nyingi.
Yeah.
Fedha.
Fedha.
Lakini pia jina kubwa Beregwa.
Beregwa ndo nini sasa?
Hela, Beregwa, yani lazima uwe na beregwa. Yani beregwa ni hela. Umeona, kama una beregwa ndugu yangu kaa pembeni. Lakini mimi naomba pia niongezee chengine, nisisitize kitu kimoja kwamba pete, kumvisha pete ya uchumba mchumba wako haiangalii gharama. Pete ya buku fresh, buku 5, 10,000, 20,000. Kwa hiyo Chris ndugu yangu hapa, usije ukaona Mr. M kampa Zari pete yenye thamani ya dola za Kimarekani 200,000, basi na wewe ukaamua kujiminyaminya ukauza shamba lenu huko kijijini, alafu kaja kumpa mtoto pete ya gharama kabisa, alafu mwisho wa siku unaanza kulia. Wewe andaa tu 10,000 yako, nenda kwa Sonara, chukua pete yako chakavu chakavu ile, baada ya siku mbili ishapauka, mvalishe, aone pia kavalishwa. Najua sema ipauke baada ya siku mbili.
Sema uzuri nina marafiki wengi, unajua tuna washikaji wengi sana ambao sio tu masonara lakini wanauzauza ma gold manini haya ma diamonds, unaelewa zile. So tunaweza tukatengeneza pete ya shilingi milioni 400 lakini kwa kutumia washikaji ambao tayari wanatusupport na vitu vingine kama hivyo, au sio?
Lakini sio ya kuchovya.
Ya kuchova aje.
Wala pete ya kuchovya sio poa, baada ya wiki tu imeshapauka. Utasikia alama zake. Mwenzako amechukua pete milioni 400, mimi nipa pete ya kuchovya. Baada ya wiki imepauka. No, maisha tofauti bwana.
Anyways, sasa kama tulivyozungumza hapo, harusi inakuja guys. Kwa mujibu wa bosi mtoto tunavyoshare, na nimeona vile vile Akothee naye atasafiri kuelekea South Africa kwa ajili ya hiyo harusi, kwa sababu kuna siku Zari aliposti, I mean Akothee aliposti posti akawa anampongeza Zari the Boss Lady, umeona, alafu mwisho wa siku akasema I can't wait to see you na nini. Inaonekana na safari ya kwenda huko South Africa kwa ajili ya kusherehekea hiyo harusi, unaelewa zile, hiyo wedding party.
Naivutia picha siku husika. Kwa sababu gani? Nikiangalia gharama ya pete, lakini pia na hiyo nyumba ambayo pengine amechukua Zari, nyumba yake mpya hiyo, unajua zile ni gharama kubwa sana. Sasa harusi itakuwaje? Umeona, kama ni vitu kama pete, hizo nyumba ni gharama pia kubwa, lakini kwa imekuwa so issue kubwa sana, nimekuwa ni issue ya kawaida. Najiuliza harusi husika itakuwaje? Na pia unaona maandalizi, watu kama kina Akothee wamejiandaa kwenda kusherekea, na naamini kuna kamati kubwa nyuma ambayo pengine itakwenda kusupport kwenye harusi hii. Inaweza kuwa ni moja kati ya harusi kubwa sana kuwahi kutokea kwa miaka ya karibuni hapa, au nitakuwa nakosea?
Of course, yeah. Yeah, kwa miaka karibuni, yes.
Wewe kama mtu
Kwa sababu kuna mastaa waliofunga ni wachache, waliofunga harusi ni wachache sana, unajua zile ambao pengine wana connect na Bongo ama tunawafahamu, hatuzungumzii duniani, ambao wanahusiana hata na Tanzania, ambao watu pengine wana mashabiki wengi kutoka Tanzania, ni wachache sana.
Na kwa gharama hii ya pete, pengine ni pete yenye gharama zaidi kwa watu wenye labda watu wenye maarufu maarufu wa wasanii wenye majina, kwa sababu na navuta picha kuweza kuona ni nani ambaye, au wengine wamekuwa wanafanya siri, hawatoi thamani ya pete za,
Inaweza ikawa. Inaweza ikawa, Mzee, kuweka milioni 400 kwenye kidole cha mtu sio jambo la masihara chifu.
kwa sababu wanajua
Yaani usifikiri ni jambo ambalo unaweza kaamka asubuhi tu umejisikia unaweka milioni 400. Hizo ni hela zinazo fedha zinazungumziwa hapo.
beregwa, au sio?
Beregwa.
Ukiwa na milioni 200 hauwezi kujenga shule.
Kwa nini usijenge shule nzuri kabisa?
Kwa hiyo hapo unaweza unatoa shule kama mbili hapo, na wanafunzi wanasoma kabisa.
Ya, nafuu kila kitu napata nini, unajua zile.
Mtu ajiulize, yani aisee watu wana hela. Yani yule ana sio hela, hana beregwa au fedha, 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 fedha. Na kwa nini tusiende kwenye hiyo harusi?
Anyways, Team Zari naona watasafiri kuelekea huko pengine kwa sababu kama walijitolea, unakumbuka Zari alivyokuja hapa Tanzania, walijigharimikia usafiri wao wenyewe na wakaweza kumsupport kwa asilimia kubwa. So pengine nao watasafiri kwenda kushuhudia hiyo harusi kwa sababu inaonekana jinsi gani pengine wanampenda. Unaelewa zile. Imekuwa ni story kubwa sana na watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini Zari hajaweza kushare, unajua zile hajaweza kuweka wazi. Yeye mwenyewe bwana alishaweza kusema kwamba masuala haya ya ndoa yashafungwa na ndoa ilikuwa ni ya kiserikali. Though kuna mtu aliweza kuweka point ya kwamba ndoa ya kiserikali ilifungwaje kwa sababu kama ni tarehe 18 ni Mandela Day, au sio? Kwa ina maana ofisi za serikali zinakuwa hazifanyi kazi. Ina maana hiyo ndoa ilifungishwaje? Pengine hatujui taratibu za South Africa, wana South Africa wanaweza wakatuambia, kwa sababu tunaamini tuna mashabiki wengi sana kutoka South Africa hapa SNS. So pengine wanaweza wakatuambia, na kama yeye mwenyewe akasema imefungwa. Imefungwa jamani, au sio bwana?
Na kingine cha kuongezea hapa kitu kimoja, kwa sababu umesema tunaona kabisa Mama Tiffah hajaposti chochote kile, hajashare issue.
Zaidi tu ya kuweka post ya mkono ukiwa umevaa pete, alishare kupitia Insta story yake.
Yeah. Yeah. Hivyo. So naona anatumia watu au watu wa karibu yake. Yule ndugu yake juzi alimpongeza Kwa kufunga ndoa, lakini pia tunaona pia huyu tajiri mtoto yeye pia amempongeza kwa kuweka, yani kutoa thamani ya hiyo pete. So anatumia watu wengine wa karibu kutoa pongezi, lakini pia kuonyesha watu thamani ya vitu kama hivyo.
Anyways, mtazamo wako ukoje kwenye hili? Share hapo kwenye sehemu ya comments afu tuambie wewe, je, unaweza kumvisha mpenzi wako pete ya gharama kiasi gani eh? Yaani kwa kujiminyaminya kwako kwa hali yako unafikiri labda pete ya shilingi ngapi unaweza kumvisha mpenzi wako ama mke wako mtarajiwa? Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.